Mi kwa majina yangu kamili naitwa Fatma Abdy Masoud, lakini kifupi wenyewe walivyonizoea na watu wanavyopenda kuniita wananiita FETY. Mi kazi yangu ninayofanya ni dereva daladala, gari aina ya Costa inayotoka Kionda Manyuki mpaka mjini, yaani ni trip town.
Okay, kwa ruti yako ni Kionda mjini, mjini Kionda.
Ndio.
Okay, asante.
Yeah.
Mbona haupo kwenye form leo, kwenye uniform?
Uniform ninazo, lakini sasa hivi kuna mfumo ulikuwepo kipindi cha nyuma kwamba tulikuwa tunavaa full suit kutoka juu mpaka chini, lakini sasa hivi imebadilishwa mfumo kwamba zinakuja t-shirt ambazo tutakuwa tunavaa za rangi ya blue, sawa, tutakazokuwa tunazitumia zimeandaliwa na Smart, lakini sisi kwa upande wetu daladala za Kionda bado hazijaingia, ila kwa upande gari zingine, njia zingine zishafika tayari na shaanza kuvaa, ila kwa sisi bado. Mara ya kwanza tulikuwa tunatumia rangi hii hapa
Okay. Ambao ndo suti sasa.
ambayo ndio suti.
Okay, sawa.
Ndio.
FETY, unaweza kutuambia ni kitu gani kimekufanya labda mpaka uingie kwenye hii kazi wakati kuna kazi zingine ambazo tumezoea kuona kwamba hawa hizi kazi ndo wanafanya kina dada, lakini wewe umeingia kwenye kazi
Swali zuri. Kiukweli mimi naweza nikasema sababu moja kuu iliyobeba yote ni ugumu wa maisha. Sawa, ugumu wa maisha.
ugumu wa maisha?
Sababu gani? Nimehangaika na biashara nyingi sana na kazi nyingi sana, lakini mwisho wa siku nikasema labda niingie nijaribu. Kwa mimi sijaanzia udereva, nilianzia ukondakta. Nilikuwa kondakta ndo mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo baada ya kuwa kondakta ndo nikafikiria kwamba ukondakta nayo sio fun. Kwamba unaweza ukawa kondakta afu bado mwisho wa siku ukaja ukaachana nayo, hauwezi ukatembea na fani ya ukondakta, sio fani. Kwamba natakiwa kwanza nijiongeze, ina maana niwe na fani ambayo najua hata nikitoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, najua kwamba nipo na fani yangu ambayo inaweza ikanibeba popote ninapotembea.
Okay. Sawa, asante. Umetuambia ugumu wa maisha. Kwa ina maana umeshindwa kupata kazi zingine ambazo kidogo ni laini au tofauti na nani? Maana najua hii kazi zina changamoto sana.
Ni kweli kila kazi ina changamoto, lakini inategemeana na vile ambavyo utakuwepo umeidhamiria na jinsi gani ipo kwenye moyo wako.
Asante. FETY, umeolewa au hujaolewa?
Mimi bado sijaolewa.
Una mchumba?
Ndiyo, nina mchumba.
Yeye amechukulia vipi kufanya kazi wewe?
Kiukweli yeye amechukulia kawaida, kwa sababu kwa upande mwingine anaona kidogo nina msaada na mimi. Sawa, kwamba siwezi nikasema kila kitu namtegemea. Vitu vingine naweza nikasema tunasaidiana na vingine najitegemea.
Umezungumza vitu vingi sana vizuri vyenye kutia moyo, lakini kuna kitu kimoja nitaka kujua kwako. Na muda gani na hii kazi yako wewe? Toka umeanza labda una miaka miwili mitatu.
Ukijumlisha na kazi ya ukondakta.
Yeah.
Ukondakta nimeanza mwaka 2014. 2014 ndo nilianza kazi ya ukondakta. Lakini unajua ukiwa una nia na kiu ya kujua kitu fulani hauchukui muda, japokuwa utapitia changamoto nyingi sana kwa muda mfupi, lakini utafikia malengo kwa haraka zaidi. Unaona? Nimefanya kazi ya ukondakta kwa miaka miwili tu. Lakini ndani ya hiyo miaka miwili, mwaka mmoja nikawa nimeshaanza kujifunza tayari gari. Nikawa nimeshaanza kujifunza gari, lakini kipindi ambacho natumikia bado ukondakta, nikawa huku kondakta huku dereva. Lakini wakati huo nilikuwa dereva ambaye sina leseni. Sawa, kwa mwisho wa siku ikabidi nifuate hatua
Za kupata leseni.
za kupata leseni. Nikaingia shule kwa awamu ya kwanza, nikaenda kusomea D E dada.
Yes.
Nikaingia shule nikasoma, nikapata kileseni changu cha kuanzia. Sikukata tamaa, kile ndio kilikuwa kinanipa moyo kwamba kusema hichi mbona kinanitia uvivu kidogo sana, hichi naendesha gari ndogo mpaka lini? Umeona? Lakini mimi ndoto zangu kwamba kuendesha gari za abiria. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku nikaenda nikafuata tena hatua, nikaenda kusoma daraja lingine mpaka nikafikia
Kwa hizo pesa ulizokuwa unalipia nini huko kwenda kupata leseni yako ilitoka kwenye kazi hii au?
Kazi hii na hii kazi yani imenifanyia vitu vingi sitovisahau mpaka sasa.
Sasa hapo ndo nataka ufunguke Feti. Ni vitu gani labda ambavyo wewe toka umeanza kufanya hii kazi unasema hii kazi imeanza kuifanya japokuwa ni ngumu, ile imenifanyia vitu fulani ambao ni sitavisahau, vitu fulani vya msingi, nimepata maendeleo ambayo nilikuwa natamani labda kadhaa, japokuwa tunajua na malengo mengine makubwa zaidi haya.
Kiukweli mimi na mtoto na miaka 6, nimemsomesha sasa hivi yuko sasa hivi chekechea anasoma mara mbili. Ile awali nimemsomesha awali, nimemsomesha chekechea, sasa hivi anaenda kuingia darasa la kwanza. Lakini hiyo yote kutokana na kazi hii, ada kila kitu
Vyote unasimamia wewe, baba mzazi?
nasimamia mimi. Kusema kweli baba mzazi anajitahidi, lakini hali yake hatulingani. Sawa, yani naweza nikasema hali yake ni ya chini kidogo, kipato chake kidogo. Sawa. Kwa kazi hii ndio inanisaidia mpaka kufikia hatua hiyo, na kazi hii inanifanya mimi nalipa kodi ya sehemu ninapoishi. Kazi hii ndio yani kuanzia kondakta mpaka imenifanya niwe dereva na mpaka nafahamika na watu. Mimi sasa hivi naweza nikasema naweza na uwezo wa kuingia dukani na nikakopa kitu na mtu akaniamini kwa kazi hii. Na ipo.
Okay, sawa. Na kwa vipi support ya mpenzi wako ambaye uko naye labda ikoje kwako kwenye kulingana na hii kazi unaifanya? Labda wakati mwingine ana mind hiyo unachelewa kurudi nyumbani, labda bwana nataka tuonane siku fulani, uko busy, inakuwaje?
Kiukweli kwa hilo siwezi kuizungumzia sana kwa sababu mimi siishi naye, isitoshe yeye yuko kwake, mimi nipo kwangu. Sawa, na yeye mwenyewe saa nyingine anakuwa yuko busy. Kwa hiyo ikitokea siku bana na shida naye nataka kuonana na yeye, naweza labda nikamkabidhi mtu gari, kesho yake, na maana usiku wa hivi wa leo kuamkia kesho nakuwa siamshi gari.
Unaweza ukatuambia labda changamoto gani ambazo unazipata haswa haswa kwenye hii kazi yako ambayo unaifanya?
Kiukweli changamoto ninayoipata yani ya kwanza dharau. Unajua madereva wengi yani madereva wengi na makondakta ni wa jinsia moja. Sawa? Afu kwamba inavyokuwa kwamba mimi imetokea kwamba mimi ni dereva wa jinsia tofauti, sawa. Kwa hapa Morogoro dereva wa daladala ni mimi peke yangu. Sawa, na wa kike ndio ni mimi peke yangu.
Kwa hakika.
Sasa unakuta mtu anakufanyia dharau, yani anafanya kusudi, anakufanyia kitu kusudi. Anakuletea gari labda kusudi, anakuletea bodi. Mpo mnaendesha, anakuletea bodi kusudi akuone upoje, utafanyaje. Afu yani huyu si mwanamke tu, atanifanya nini? Umeona? Lakini hivyo mimi nakabiliana navyo kwa sababu nimeshazoea na isitoshe tunaenda sawa. Takimbizana kwenye magepu hivyo hivyo. Ndio.
Asante. Alafu tumezoea vijana wengi wa stendi wanakuwaga na lugha chafu sana. Hivi hizo wewe hizo changamoto au hiyo lugha ambayo inatumika sana pale, hivi wewe inakuaffect vipi au inakuathiri vipi lugha zile ambazo zinatumika pale? Kwa sababu wengi wao kama ulivyosema mwenyewe madereva na makondakta wengi ni wa kiume. Sasa wewe zile lugha ambazo wanazitumia pale, matusi nini, unachukuliaje wewe kwako au wewe inakuathiri vipi?
Kiukweli kipindi cha kwanza kabisa nilikuwa najisikia vibaya kutokana na mazoea. Sawa, yani nilikuwepo nimekuja wa design ya peke yangu kwa sababu unajua unapoanza kitu lazima ukutane na changamoto, umejua? Kwa hiyo mfano mzuri unaweza ukawa labda mcha Mungu afu ukaenda sehemu ukakutana na wahuni. Sawa, wale wahuni ukaishi nao labda kwa mwezi hivi, hauwezi ukawa mcha Mungu sana kama vile ilivyo, lakini kama una kitu chako ambacho kiko rohoni, sawa, ucha Mungu unaweza ukawepo, lakini kuna vitu baadhi kidogo inatakiwa uende navyo sawa. Sawa, lakini simaanishi kwamba na mimi ni muuni au na maneno machafu, hapana, ila nachukulia tu vile ambavyo naishi nao. Mtu atatukana, atasema maneno machafu, atafanyaje, lakini nazoea, nachukulia kawaida tu.
Sawa. Wewe ni dereva wa kike au mwanamke?
Ndio.
Kwa nini usitafute kondakta mwanamke mwenzako ili mkaenda sawa?
Kiukweli kondakta wa kike nilikuwepo naye, Nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, ila sasa hivi kazi imekuwa ngumu kidogo, naye ameona kachoka, naye amejiongeza, naye kilio chake kilikuwepo dereva. Kiukweli tukaenda sawa, nilikuwepo namuelekeza elekeza gari. Sasa hivi anaendesha gari za shule. Kapata gari ya shule naye anaendesha gari ya shule, kwa kazi ya kondakta ndio kaacha.
Kwa hiyo na yeye ni dereva, ana leseni.
Na yeye ni dereva sasa hivi. Ana leseni yake, anaendesha gari ya shule.
Asante.
Ndio.
Unaweza ukatuambia kwa mara ya kwanza kabisa labda bosi wako alipokuwa anakukabidhi gari, alitoa kwa moyo mmoja moja kwa moja au alikuwa na sita sita kutokuamini au kukuamini? Ilikuwaje kipindi cha mwanzo kile?
Kipindi cha mwanzo kusema kweli mi sikuwa dereva moja kwa moja, ila yani sikuwa dereva wa gari permanent, yani nimepewa gari yani ya maisha moja kwa moja, sisi tunasema maisha. Nilianza kwanza na day worker, sisi tunasema day day, kwamba labda dereva kachoka, naenda unamsaidia. Labda dereva siku anajisikia vibaya, anakuambia bwana kesho naomba niamshie. Umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho ndo nikaa kila siku naonekana nazoeleka, naonekana nazoeleka. Mwisho wa siku yule yule bosi ambaye nilikuwa mimi conductor kwake ndo akaniambia bwana kuna dereva anaumwa hivi na hivi, njoo msaidie. Kamsaidia, nikawa namsaidia. Sasa mwisho wa siku yeye ana gari nyingi. Kuna dereva mwingine akawa ameshindwa kazi, pia ameshindwa na nini, akaniambia njoo uamshe hii gari. Kuamsha ndo akaniambia fanya kazi, kwa kuwa nishakuwa na yani nachukuaga na waga nawasaidia madereva wakiwa wanachoka pale pale, kwa akawa tayari ameshatokea kuniamini. Kwa hiyo akanipatia gari nikawa nafanya, lakini kampuni ile nikawa nishatoka, ndo nimehamia gari hii.
Okay. Asante. Alafu kama nilivyokuuliza mwanzoni kwamba kwa nini usitafute kondakta wa kike au mwanamke, wewe na kondakta wa kiume na wewe ni mwanamke, labda kuna changamoto yoyote ambayo unaipata kutoka kwake huyu, labda kukudharau na yeye au kukuletea maneno machafu wakati mwingine ushangaa mmefanya kazi kubwa alafu mapato yanakuja madogo. Sasa sijui unamkoromea au unafanyaje?
Swali zuri sana. Kiukweli kwanza kwa sababu nilikuwa na kondakta wa kike, nilitamani kuwa na kondakta mwingine wa kike, lakini makondakta wa kike, yani kwa huku Morogoro makondakta wa kike hakuna. Wapo wawili na waona watatu, lakini bado yani kwa kazi bado. Au naweza nikasema nikatafuta mwingine. Kuna wengi wanatamani aga kuja, waga wanakuja anaangalia angalia afu wanaondoka, lakini nitakiwa umchukue kondakta ambaye mzoefu na anaweza kufanya kazi. Unaweza ukamchukua ambaye ni mgeni ukafanya naye kazi, lakini mwisho wa siku kwa sababu kazi huku imekuwepo ni ngumu sana. Umeona? Kwa abiria wenyewe wa Morogoro ni wa kulazimisha, kubembeleza, kushikana shikana, umeona? Hasa ile mvutano kwa sisi wanawake, si unajua tulivyo. Kwa mtu unakuta anakata tamaa mapema, anashindwa mtu. Saa nyingine hata makondakta wengine waga wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Sasa vile mwanamke anakuwepo anakata tamaa mapema. Umeona? Kwa hiyo inakuwepo ngumu. Lakini kwa upande wa kondakta ambaye nilokuwepo naye wa kiume, sawa. Kiukweli mimi nimebadilisha makondakta kama wawili watatu, kwa sababu hivyo hivyo kama ulivyoniambia, kama ulikuwepo ni dharau. Sawa. Mtu anafanya kazi na maneno maneno, anafanya kazi afu mtu anaambia wewe mwanamke tu. Wewe unajisikiaje labda kuendeshwa na mwanamke afu na eti jioni posho imebaki mfano elfu kadhaa afu eti unamkabidhi yote afu ndio anakugawia. Uone au yani hujisikii vibaya? Jiongeze. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta unafanya kazi kubwa, inafika jioni unachoka, hela anakuonesha hela haieleweki, afu ukiangalia kazi uliyofanya kubwa. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ndo changamoto ndo kama hizo dharau.
Unafanyaje sasa ikitokea
Ikitokea hivyo sasa, kwa mfano leo nimefanya kazi na huyu kanaonyesha hela tofauti, imekuwa tofauti, namshusha, nampigia simu mwingine, anakuja anamsha. Ila sasa hivi nilionaye nahisi yupo vizuri.
unahisi au
Yupo vizuri kwa sababu ujue hamna kondakta mwizi.
hakuna?
Hakuna kondakta ambaye sio mwizi.
Yeah.
Hakuna kondakta ambaye sio mwizi.
Ila
Kila kondakta lazima atakuibia, lakini wanatofautiana. Kuna yule mwingine anaiba na kukomesha, anakukomoa, ila kuna mwingine ataiba kwa huruma kwamba ameteseka na yeye atakuachia kikubwa kidogo. Kuna mwingine hivyo, yani wanazidiana tofauti.
okay, asante. Labda swali lingine, labda kwenye upande wa serikali, kwenye awamu hii ya tano ya serikali ambayo inaongozwa na Magufuli, wewe unaichukuliaje labda utendaji wake wa kazi uko vipi? Labda
Mimi naona mzuri tu kwa sababu kuna kipindi, kuna kauli alisemaga, alisema ikifika mwezi fulani sijui alisema sijui mwezi gani, alisema ikifika kipindi fulani Bado uko mjini na huna kazi ya kufanya, hujarudi kijijini, basi wewe mwanaume.
ilikuwa wa sita kama sikosei. Kwa hiyo unataka kuniambia Feti wewe mwanaume?
Hapana, simaanishi hivyo. Mimi yani naona yani kanifundisha kitu. Sawa, kanifundisha kitu kwa sababu yani mwenyewe nikifikiria kwamba mimi nafanya kazi, sawa, napata chochote kitu. Japokuwa kwa hapa Morogoro kazi ya daladala imekuwa ngumu, sawa, tofauti na mikoa mingine kidogo. Lakini kiukweli yani unakuta unafanya kazi afu mtu mwingine anakuja anakulilia shida mpaka unaanza kujiuliza hivi mimi nina kazi afu naona ugumu hivi. Je, huyu hapa ambaye hana kazi ananililia shida hivi yani anaishije yani? Umejua anajisikiaje? Yaani sio kwa wanawake wenzangu tu wanatamani kuwa hivi, hapana, hata wanaume wanatamani kuwa hivi. Kila siku mnakuja kuomba kazi, watu wanaomba niwafundishe magari, wanaume, wanawake, wote wanakuja. Kwamba ugumu wa maisha, mimi naona sawa, yuko sahihi.
Yuko sahihi. Kitu gani ambacho hutasahau, yani kwamba mpaka sasa hivi amefanya kitu kikubwa sana Magufuli, kwamba ambacho wewe umekiona ukikiangalia unasema da, hii awamu ya 5 kwa hiki kitu Magufuli amefanya kitu kizuri sana.
Mimi kwa kikubwa ambacho nachokiona yeye amekifanya, labda kwa kuongeza viwanda.
Asante. Alafu swali langu la lingine Feti, na wewe ni mwanamke, umejituma, umeamua kufanya kazi, unawaambiaje vijana hasa wa kike ambao labda wako mtaani wanasema hamna kazi, oh inakuwa hivi, na mimi nimeshuhudia kabisa kuna wadada wengine wanajiuza. Una ushauri gani kwa hao?
Kwanza ukiacha kwa wanaojiuza, tuanze kwa tu hata wasio na kazi. Unajua fursa ziko nyingi sana sana, ila kwa kutuliza akili na kuwa na mawazo ya mbele unaweza ukafanya kitu. Unajua, lakini fursa ziko nyingi, lakini kuzitumia ndo tunafanyaje? Tunashindwa. Sawa. Sio kwamba hakuna kazi, sio kwamba huwezi kufanya kazi, kwa sababu mfano mdogo, mtu anakuja mwanamke, wameshakuja wengi karibia 10 10 na anakuja, Feti tunaomba kazi. Sawa, naambia sawa, kwa sababu ni wageni basi jifunzeni, kaeni tu kwenye siti, angalieni kazi inavyofanywa. Afu kesho na wewe jaribu kukaa hapo. Sisi tunaita vinyuki, yani mtu ambaye hachukui pesa anaitwa kinyuki. Kaa hapo na wewe unaita abiria, unaita tu, unaita, unafungua mlango, unawashusha, wanashusha, wanashuka, unatangaza vituo, basi. Umeona? Lakini mtu atakuja, atakaa siku hii moja tu. Kazi ngumu. Changamoto wanashindwa kukabiliana nazo. Umeona? Kwa hiyo mimi yani kikubwa ninachowashauri kwamba ukiwa na moyo, yani natamani kama niingie kwenye mioyo yao hivi, yani niwabadilishe, yani niwaoneshe kwamba nitakiwa una moyo kiasi gani, nitakiwa una nia kiasi gani, afu namtangulize Mwenyezi Mungu. Unafika tu, sio kwamba hakuna fursa, sio kwamba hakuna kazi, malengo na kuwa na moyo, unafika tu. Sawa. Na hivyo kusema kwamba wanawake wanaojiuza, unajua mtu mwingine anafanya kazi kwa mazoea, anafanya kitu kwa mazoea. Unajua mwingine yule ambaye anafanya biashara hiyo, sawa, ukisema umtoe umvute aje sehemu fulani, anaweza akaona yani mpaka afikie lengo ambalo ulilofikia wewe, anaona parefu sana, hawezi, kwa sababu amefanyaje? Ameshazoea. Anafanya kitu kwa mazoea. Kwa hiyo ndio hivyo, tusifanye kazi kwa mazoea, tusivunjike moyo, usikate tamaa kwa chochote kile unachokifanya, hata ukiwa unauza maandazi, uwe unafanya kazi aina yoyote, kasoro tu hivyo ambavyo kazi ambayo sio halali, sawa.
Sio halali.
Yaani kikubwa tu kuwa na moyo, kuwa na nia, na ukimtanguliza Mungu unafika, hamna kitu ambacho kinashindikana. Mimi kondakta wangu alikuwa anaongea mpaka yani vile anavyoongea nikawa nahisi kama vile mimi ambavyo nilikuwa napataga shida kwamba jinsi gani nina hamu ya kujua gari, siku moja na mimi nije niwe dereva. Lakini
Huyo ambaye swali la kizushi, unaweza kutuambia ni kiasi gani labda unaweza kutengeneza kwa siku?
kwa sasa hivi kazi imebadilika kidogo. Kwa kipindi cha nyuma ilikuwepo pesa nyingi, mnaweza mkagawana kwa siku 30,000, 30,000. Sawa. Ila siku zote kondakta huwa dereva huwa anamzidi kondakta. Hey, unaweza kumpa kondakta 20,000, dereva ukatoka na 30,000. Sawa, ina maana 50,000 inapatikana ilobaki.
Labda mimi nafikiri kwa sababu gani mnafanya hivyo madereva wengi, kwa sababu kauli mwenyewe umethibitisha hapo.
Umesema kwamba makondakta wote ni wezi. Labda ndo maana mnapiga juu nyinyi kitokea ili mwende sawa.
Ndio. Na hapo kuna mvutano kwamba konda anahisi anaonewa na dereva anahisi anaonewa. Sawa, kwamba kwa nini kanipa hela ndogo? Basi ndio naye anakuibia. Basi na dereva unaona kwa nini kanipa pesa hii? Atakuwa ananiibia. Kwa ndio yani mvutano ndio unakuja hivyo. Kwa hiyo hata ukisema unampa kondakta 30,000, wewe ukachukua 40,000, bado umetoka sawa kwa sababu yeye ana 10,000 yake nyingine aishaweka mfukoni siku nyingi.
Sawa FETY.
Umeona?
Asante sana FETY kwa muda wako, mimi nakushukuru sana dada.
Nami nashukuru. Asante.
Asante. Ushauri kwa vijana?
Vijana mimi sipendi ile kauli wanasema wabweteke. Yaani wakae tu wazubae. Mimi napenda wafanye kazi. Kwa kweli sasa hivi maisha magumu magumu magumu. Mimi mwenyewe nafanya kazi lakini naona maisha magumu na labda cha kumalizia ndoto zangu mimi ni kuendesha basi. Kiukweli hapa nilipo yani nimechoka. Natamani sana kuendesha basi yani. Au yani hata hii kazi sasa hivi kiukweli imekuwa ngumu. Natamani hata yani nipate hata kampuni tu. Hata kama ikiwa sio ya abiria lakini hata kama gari kubwa, hata kama vipi, ila natamani sana kuendesha basi.
Basi umefanya jitihada yoyote labda ili kwenye kampuni au?
Hapana bado, ila nilikuwa natamani kwamba nikachukua uzoefu kusema kweli. Natamani nipate hata mtu anishike mkono kwamba bwana twende, nitakuwa tu nakuelekeza hivi na hivi, yani kwamba gia zipoje. Yani najua gia za basi na kosta ni sawa, lakini kwamba nichukue tu ule uzoefu kwanza, baadaye nije niwe dereva basi. Napenda sana tena sana, na nina imani siwezi nikashindwa. Kama hapa nimefika siwezi nikashindwa. Kwa hiyo na imani hata sipendi hata watu wengine tu kuona vijana wamekaa tu eti, unajua asilimia kubwa sana sasa hivi wanaume ndio wanaomba. Mtu anakuja, bwana FETY niungie 200 hapo. Nigie 100 ngapi? Jioni nimaliza kazi, bwana naomba buku hapo. Vile mimi sipendi. Tujitume tufanye kazi. Sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Mwenyewe na kazi lakini naona bado maisha magumu. Ndio hivyo.
Asante.